Kuna watu wananiambianga, Zamzam, mimi sijaipata mwanaume wa kunisaidia katika maisha yangu. Sijawahi pewa na mwanaume hata shilingi hata moja. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Kama wewe ni mwanamke tega sikio, na kama wewe ni mwanaume tega sikio. Maybe kuna kitu mbili tatu inaweza ikakufungua mahali. Ukijijua na ukijielewa, guys, kuna vitu vingi sana tumekuwa hatuvijui na watu wengi wamekuwa hawavijui. Kuna vitu ukivijua katika ulimwengu wa kiroho, na hizi vitu utavijua kwa either kuna kusoma, uvisome, uvijue, na vingine ni nature, unajijua wewe mwenyewe. Unaanza kujimonita, mimi nakuanga hivi, kwa nini yani unaanza kunotice wewe unakuanga hivi na watu wengine wanakuanga hivi. Unaanza kujimonita, utalearn vitu nyingi sana. Hizi elimu ziko, lakini watu wameziharibu. Guys, unaweza ukajijua. Kuna vitu Mwenyezi Mungu alitupatia tuweze kuelewa na kujijua, na kuna vitu ambazo yani watu wengine pia wanazitumia kwa mambo mengi sana yenye sitaki kushinda nikielezea. Watu wenye walikuwa wanafaa kutufunza ni hawa wenye unasikia mavituko zao. Unapatanga siku okra. Utalearn vitu nyingi sana. Yaani wale watu nyinyi mlitegemea wawafungue, hawakuwahi wafungua kwa sababu walijua nikiwafungua, mkifunguka, mkijua ukweli, hata wao hawatakuwa mahali wako. Kwa hivyo mtu atakuwa anajisaidia shida zake, na mtu atakuwa anajisoma na anajielewa na anajua namna ya kuishi na anajua namna ni nini iko ndani yake guys. Sawa, Mwenyezi Mungu ametupatia neema nyingi, nyingi, nyingi kabisa. Na Mwenyezi Mungu alituumba, aliumba binadamu, hakutuumba sisi wote tukue maskini, hapana, na hakutuumba sisi wote tukue fukara, hapana, na hakutuumba sisi wote tukue tajiri. Ametuweka kwa makundi matatu, sawa? Kuna fukara, kuna tajiri na kuna maskini. Unaona? Sijui kama unanielewa, haunielewi juu watu wenye nakuanga nao ni kama mimi naonanga hawanielewangwi. Sasa kuna mwanamke ama mwanaume anaitwa giver. Anaitwa nini? Giver. Na kuna wengine ni receiver. Sawa? Kuna watu ni receiver na kuna watu giver. Sasa wewe unajijua uko katika kundi gani katika giver na receiver? Kuna watu, na mimi sitaki kuongelea kuhusu hizi story za element na nini guys, kwa sababu hizi story za element, nyota nini, ndizo zimekuwa zikichanganywa na vitu zingine zinapoteza watu. Sawa? Instead ujue kitu, ujue asili yako ikusaidie wewe. Unaona, ujue kwa mfano, kwa nini unaendanga unapimwa blood group, ndio daktari ajue ukihitaji damu utaongezewa damu gani. Kwa hivyo wakati unajua hizi stories za element, unafaa ujue, ndio unajua ni nini inaweza ikanisaidia nikifanya kitu kigani, ni nini inanisaidianga kwa haraka, nikitumia hii ama hii ni gani inanifunguanga haraka, ni kitu gani hata nikikunywa inanisaidianga kwa mwili yangu haraka, ni moto ama ni maji. Unaona? Mungu akatupatia hii ufahamu wa kujua groups za damu. Na guys, saa hizi mtu akianza kuongelea character za group yako, aki unasemanga ni kweli, ni wewe kabisa. Haya, hapo tukate. Sitaki kuingia deep because ya washenzi wasio shiba wenye wako hapa, lakini nimezima comment siku hizi. Hiyo energy sijui wanapelekanga wapi yenye walikuwa wananimwagilia. Kuna watu wana nyota tatu. Sitaki story za nyota. Nimesema sitaki hizo story. Kuna watu wanakuanga na element tatu kulingana na wakati walizaliwa. Kuna mtu unapata yeye ni maji, ni mchanga na ni moto. Na hawa watu kurogwa Pia inapatianga wachawi shida sana ya kuwaroga. Na hawa watu most of the time ndio unasikianga ni magiver. Sawa? Na hawa watu hawakuangi maskini. Na hawa watu hapa ndio nataka utege sikio. Hawa watu hapendangwi, hasapotiangwi, akiwa na shida kuna mtu anashughulikanga naye, hata ukigonjeka utakuja kutolewa ukiwa maiti hapo. Sijawahi kujua ni kwa nini. Hawa watu kupata mwanaume ama mwanamke mwenye anampenda ile yeye inakuanga ni ngumu. Kwa sababu gani? Hawa watu kupata rafiki pia hawananga marafiki. Niulize ni kwa sababu gani? Na kama wewe ni huyo huyo, nitafungua comment section. Nataka uniambie kama wewe ni huyo, naweza taka kujua watu hawa watu ni wako wapi, hata mimi niwafate. Nione kama nitapata mtu kama huyu hapa. Because hawa watu kitu ya kwanza hawapatikanangi, alafu wanakuanga wakali. Ukiwaangalia hivi mara moja wanakaanga wakali, lakini watu wazuri ndio hao. Kama wewe ni huyu mwanamke, usingojee kwa hii dunia. Kitu ya kwanza kupata mwanaume mwenye atakupenda ni ngumu, na kupata mwanaume mwenye anakusaidia ni ngumu, unless upatane na mwanaume giver kama wewe. Na nitakwambia venye inakuanga, video itakuwa mrefu. Huyu giver ni mtu mwenye uwanga ako na moyo mwepesi sana wa kupatia, na ni ule mtu mwenye ukimwambia uko na shida hataanza kukuuliza maswali, siendie siongoie. Anaingianga tu kwa mfuko anakupatia, hata atakangi kuombwa. Yeye uwanga anafurahi wakati anakusurprise. Ndio ujue hawa ni watu wa maajabu. Yaani atakangi hata umuombe, anatakanga akupatie kabla hujamuomba. Anatakanga hiyo kukusurprise, aone venye utafurahi. Yaani hiyo ndio furaha yao, kusaidia watu. Unanielewa? Enda ulize mtu mwenye mamake ni giver ama babake ni giver. Enda ulize watoto ambao wamezaliwa either kati ya wazazi wao mmoja ni giver. Enda uwaulize, wanaweza wakakuelezea. Giver yeye ana huruma sana, na katika huu huruma wake ndio watu waga wanamtekia advantage. Wakati mwingine giver anaweza akakuhurumia ukadhani anakupenda, lakini hajakupenda, anakuhurumia. Unaona, giver uwanga pia wanatapeliwa sana. Uwanga, enda upate watu wenye wametapeliwa. Aki enda mtu yote mwenye amekwambia ametapeliwa, amedanganywa, enda uangalie ni giver. Juu giver hawananga second thought. Iki kama imefika ni kusaidia, hawarudingi nyuma. Wanasaidianga mpaka wachawi. Wanakuanga na moyo wa kupeana. Sijui hawa ni watu wa aina gani. Giver ni mtu mwenye atakupatia kila kitu. Kama hana pesa atakupatia mawaidha. Kama hana mawaidha, yani ukienda kwa giver hauwezi ukatoka mikono mitupu. Atakupea nguo, atakupea kitambaa, atakupatia viatu, ataingia kwa nyumba. Ikifika ni time yako ya kuenda, anaweza akakuwekea maunga, akakuwekea vitu, akakuwekea vitu na hujamuomba. Au ndio giver. Hiyo ndio asili yao, wanakuanga hivyo. Giver ni ule mtu mwenye ukienda kwake haukosangi vitu. Utapata tunjugu, tunini, tunini. Na imagine anaweza akanunua, akaeka kitu akasema hiyo ni ya mtu mwenye unasikianga wanakuambia msimalize hiyo kitu, mtu anaweza akapita hapa na ako na njaa. Wanaekanga mpaka emergency ya kusaidia watu. Imagine kwa banki zao na kwa M-Pesa zao hawamalizangi pesa. Wanasemanga hiyo ni emergency, mtu anaweza akakuja hapa na ako na shida. Hivyo ndio wanaongeanga, imagine. Sio yeye, mtu. Kunaweza ukapita mtu hapa ako na shida. Hawa magiver ni watu wa maajabu kwa sababu hata wakati mwingine unaweza ukaenda ukaiba kwake ama ukamfanyia kitu. Imagine atasema mwacheni tu, nimemsamehea. Huruma. Na hii huruma yao ndio unaonanga hawapatangi wanapatanga tu watu wanafiki. Wanafiki. Giver anakuanga mkali, at the same time ni mzuri, at the same time. Yani kama lazima umuelewe, na ndio ukishamuelewa watu wanaanzanga kucheza na magiver. Juu giver wakati mwingine utampata ako fire, juu ako na element ya moto.
Wakati mwingine umpate ako kwa element ya mchanga. My friend, hapo ndio utaenda upatiwe mpaka manjugu manini, utatolewa vitu kwa nyumba upatiwe. Giver wakati mwingine unampata akiwa maji, unampata ametulia, hataki maneno. Na bado huyu giver hivyo ndio anaweza unaona hizo elementi zote ako nazo, ikifika ni wakati wa yani kufanya uamuzi, hizi bado elementi zinaweza zikamsaidia. Kitu ingine mbaya kabisa na giver, juu hakuna kitu kizuri hakinanga ubaya. Giver atafutangi watu, nyinyi ndio mnamtafutanga. Hata uingie kwa mahusiano na giver ama ukuwe rafiki ya giver, wewe ukienda silent, giver hautawahi msikia mahali. Giver apigangi simu na atafutangi watu, juu automatically yeye ndio anatafutangwa na utamtafuta. Giver anakuanga busy. Giver akosangi kitu ya kufanya kwa akili yake. Giver ni mtu mwenye anaendanga kuresearch vitu. Giver ananga haraka, hata akifanya vitu zake, anafanyanga vitu zake kwa kupangilia na mpangilio na taratibu. Giver akimbiangi hapa hapa hapa, anakimbia kimbia, Anakuanga ametulia. Anakuanga ametulia. Giver sio mchokozi, apiganangi na achokozanangi. Giver ukijaribu tu wewe kumwingiza vidole hivi kwa macho hivi, hapo ndio utajua giver ni nani. Giver hapembelezangi. Hii ndio sasa mimi nakwambia ubaya sasa wa giver. Si nishakwambia uzuri wa giver. Giver habembelezangi hata mtoto wake, hata nani abembelezangi. Unaona? Abembelezangi na atafutangi mtu. Utazunguka giver, wewe ndio utamtafuta. Hatawahi kukutafuta. Kwa sababu giver kwa roho yake anajua hajaipata mtu, yani apatangi mtu mwenye anampenda back. Kwa sababu ya hii giver wanga ashughuliki sana, anatakanga kuona mtu mwenye atampenda, amtafute, amwambie vitu vizuri. Lakini wakati mwingi watu wenye uwanga wanakuja kwa giver ni watu wanakuanga na shida mbalimbali. So wanakuanga wanatekia giver advantage. Juu giver ni ule mtu mwenye hautaenda kwake akufukuze, hata kuambia vibaya, lakini anajua ukweli haumpendi. Giver ni mtu mwenye anaotanga ndoto na zinatokea kweli. Usiwahi tamani kuwa ile siku giver atakwambia nimeota kitu mbaya. Anza kufanya maombi hapo. Giver wanaonanga ndoto, hapo sijui nitaongea namna gani. Giver wanakuanga sharp sana kwa kuota. Wanaotanga vitu na zinafanyika ukweli. Giver ukiangalia mikono zao, magiver, alama ya mikono yao, hiyo nao sitasema. Ni ile alama, unaijua ile he he he. Alama yao wengi, hiyo sitasema, acha hiyo tuiache kwa magiver ndio juu sasa magiver mnakai na wanakuanga na nini? Giver kitu ya kwanza hawakuangi na washikangwi na depression. Juu anaweza enda upande wa moto, anatatua mambo yake na moto. Ukikuja kama fire, anakumaliza kama fire na mnamalizana. Ukikuja kama maji, mnamalizana kama maji, na ukikuja kama mchanga, mnamalizana kama mchanga. Na ile kitu inafanyanga wasirogwe kwa sababu uwezi ukajua hizi vitu zote zake. Kwa hivyo hapa kumroga inakuanga ni shida. Giver wanakuanga spiritual, in spiritual wanakuanga matajiri, hawakuangi na hiyo shida yenye inapatanga watu wengine sana, hawakuangi na hizo shida nyingi za kimapato. Wanaishingi mahali kuzuri, wanapendanga vitu vizuri, wanatakanga vitu kubwa, na sio watu wa kujionyesha na kujigamba. Unaona? Wanakaanga ni kama watu hawana, lakini ni matajiri sana. Kwa sababu mara nyingi wanga wanapeana na wakati mwingine hawapendi kujionyesha. Juu kule kujionyesha kwao inawapatianga sometimes pia wanatakanga ile at least pia yani wametoa sana. Sawa? Giver, kuna kakitu nimesahau kusema kagiver, na kalikuwa kamekuja nikakata, nikalikuwa kanini hakikazuri.
Kuhusu giver. Giver, sasa hii ni ile kitu nataka kukuambia mbaya sana kuhusu giver. Na kama uko na giver, giver tumesema anaweza kakuwa ni mwanaume na anaweza kakuwa ni mwanamke. Sawa? Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke na uko na hizi dalili zote nimekuambia, kama ujijui, jitambue na usingojee kupatiwa, kwa sababu katika ulimwengu wa spiritual kila mtu anaonanga ukiwa nayo, anaonanga ukiwa tajiri. Alafu juu wewe hauombangi. Sasa hii ndio shida yako na wewe kolokolo. Giver hautaisikia akikuomba. Giver ni mwenye atakufa bila na asaidiangi na asaidiangwi. Juu watu wanashinda kwa sababu tutaanza kumsaidia wapi? Juu watu wote wanaonanga ukiwa na uwezo na ukiwa na pesa. Sasa hii ndio inafanyanga wewe kusaidika inakuanga ngumu. Watu wanashinda kwa sababu huyu na ako na kila kitu. Unaona? Unaona? Wewe ndio unapatianga watu mashauri, deals. Alafu huyu giver mjiadhari na yeye. Giver anaweza akaplan vitu vizuri na vibaya. Anakuanga plan master. Unaona? Lakini uzuri wao hawaplaningi vitu baya kwa sababu wako na huruma na ni wanakaanga waoga kwa sababu watakangi mambo mingi, cause wanajua watakuaffect kwa kila njia. So uwanga wanakaa ni kama utaona ni kama ni waoga lakini sio waoga, watakangi kusociate sana na vitu mbaya. Unaona? Juu wanajua watajitoa tu kwa noma na wataki hiyo noma nguri yote ikuangukie. Hawa ndio magiver. Unaona? Kitu ingine hatari nataka nikuambie. Usiwahi ingia kwa mapenzi na giver, tafadhali. Tafadhali. Na hapa ndio nawaambianga watch full video. Usiwahi kuingia kwa mapenzi na giver. Tafadhali. Ukikuwa na mahusiano ya mapenzi na giver, hata kama ulioa giver na mkaachana, giver atokangi kwa memories zako. Giver huyo giver hatawahi toka kwa picha ya maisha yako. Usiwahi kujiingiza kwa mahusiano na giver unless akuwe ni mke wako ama mume wako, kwa sababu utahangaika kwa hii dunia, utakuwa una wish, yani utakuwa, yani sijui nitakwambia nini. Giver ni moto, na akikuja kwa mapenzi anakuanga kama fire. Akiwa kwa mahusiano anatumianga hiyo element yake ya moto. Mapenzi inakuanga moto. Giver akikupenda, kai, usiwahi taka kupendwa na giver. Oi, magiver. Hapa ndio magiver na wahurumia, aki na wahurumianga. Juu giver naye akikupenda ile kimapenzi, aki atakupea kila kitu. Na hapa ndio mnajiharibianga. Juu once umepatia watu hizi, unless ni giver mwenzako, hizi elements zingine kai, unless mtu kai, mi sijui. Sasa wanaonanga ni kama we ni mjinga, ni kama una akili. Na hapo sasa ndio wanaanza kutekia advantage juu unapata we ni mwanamke wa kigiver, unless ukuwe ni mwanaume. Ukikuwa we ni mwanaume wa giver, na nimewaambia kumwacha ni ngumu, utamwacha namna gani? Kwa nguvu gani utaacha giver? Unaona? So ukiwa mwanamke ndio inakuanga ni vibaya kwako, kwa sababu hakuna mahali mwanamke anafaa kusaidia yani kuhudumia mwanaume kwa vyovyote vile, unless ni anakusaidia, amekuhurumia, kitu kama hiyo. Hata tukirudi kwa maandiko ya Mwenyezi Mungu, mwanaume ndio provide kila kitu kwa mwanamke. Na pia mwanaume akitaka mapenzi yake inoge, lazima mwanamke umpatie. Sasa hii ndio mnakoseanga. Na guys, kama uko na mwanamke giver, uko na mwanamke mwenye ako na hizi tabia, uko na mwanamke mwenye ni giver na unajua mke wangu ni giver, haki endo umnunulie zawadi. Juu kitu kidogo hivi kinamfurahishanga. Juu apati yangu na hajaipatiwa kitu na mtu. So ukimpatia tu kitu kadogo hivi, hata umtumie hata shilingi 10 kwa M-Pesa, kai anafurahingi hiyo siku, unakuanga siku yake inakuanga mzuri. Kwa sababu hajaipatiwa na apati yangu. So anaonanga ukiwa mtu wa maana sana. Unaona? Sasa huyu giver, wakati umeingia naye kwa mahusiano, kama we ni mwanamke, Sometimes wanaume wanakutekianga advantage wakati umeanza kuwapatia. Juu wanaume nao ni kama ukipatia mwanaume pesa huwanga hakupendi. Hii kitu ni ukweli. Mwanaume ukimsaidia sana hakupendi juu asili ya mwanaume ni yeye atoe. Sasa akiona umempea sana, ile mapenzi ya mwanaume na love ya mwanaume inaendanga chini. Hata kama we una magiva juu na nyinyi mnakuanga na maushauri nyingi sana na za na zingine huwanga zina make it. Usimshauri sana na usimuonyeshe unajua vitu sana, atakuacha. Jifanyange vitu zingine, hata akikwambia unajifanya dunderhead au jui, unampatia tu ushauri kimaoe hivi tu. Lakini kila kitu juu magiva nao ni kama sijui wanaendanga usiku wapi. Kuna vitu vingi wanakuanga wanajua juu hawa ni wanakuanga anaweza kaa hivi kitu imkujie kwa akili. Alafu wanakuanga good listener. Wanga wanasikiza vitu vizuri na wakuangi na haraka. So unapata anakuanga na time ya kusikiza kitu na kujifunza na kukielewa. Unaona? Na wanakuanga na memory. Sasa kama wewe ni mwanamke wa giver, usikuwe unatoa pesa kwa mwanaume. Ndio ujue huyu mwanaume anakupenda ama hakupendi. Shida yenu inakuanga ni hivyo, na mkikuja kwa nini nawaambianga. Kama unajijua wewe ni mwanamke uko na hiyo shida, uko wewe ni giver, ndio mwanaume akupe, ujue kama huyu mwanaume anakupenda kweli, usimpatie chochote. Unaona? Usimpatie, especially kama mjaingia kwa ndoa, usimpatie. Angalia wale wanawake wanasaidianga wanaume sana, huwanga wanawachwa. Sawa, wewe kila kitu ni wewe. Alafu hawa magiva nao ni kama wanakuanga, mimi sijui. Unapata giver anafanya hata kazi za mwanaume. Unafanya kazi za mwanaume za nini? Giver ni nini hawezi akafanya? Yani hata kukata miti, hata nye ndiye si. Alafu hatakangi kusaidiwa kitu. Kama kuna kitu ya kugongelea, patia mwanaume msumari agongelee na nyundo huko kwa nyumba. Utapata kiva, yeye ndio anagongelea kila kitu. Sasa mwanaume anaona ni kama wewe ni mwanaume mwenzake. Sikuwa nimemaliza. Nataka kuambia ubaya ya giver ukiingia naye kwa mapenzi. The moment utaingia kwa huyu giver, tumetumia jina giver. Juu nimewaambia asili ya giver ni nini? Maji, moto na mchanga. Unaona, hiyo ndio asili yake. Na ndio maana anakuanga na hizi nguvu zote. Na rafiki mzuri sana wa giver ni hizo vitu tatu. Juu giver akiwa moto anatakanga atulizwe na maji. Kama mume wake, mke wake ni hiyo maji, uwanga anaweza yani akikuwa moto. Juu huyu fire anatakanga wakati mwingine anakuanga moto kabisa na anataka mtu wa kumtuliza. Uwanga mara nyingi anatulizwa na maji. Sawa, atulizangwi na mchanga, juu mchanga ni moto. Anatulizangwa na maji. Sawa. Na nini nyingine nilikuwa nataka kusema? Pia juu huyu giver huwanga ana give sana mpaka anapita kiasi. Akiwa na maji, huwanga maji anamwambia wewe wacha kupeana. Wewe tulia. Huyu anakutakia advantage. Sasa huwanga wakiwa na maji hawakosanangi, ndio unaonanga wakati wote wanaendanishanga na maji. Sitima inatengenezwa na maji, si ndio? Unaona? Hivyo maji inachemsha maji, moto inachemsha maji, vitu kama hizo. Uwanga wanaendanisha. Wakati mwingine maji yanaweza kazima moto, na moto pia anaweza akachemsha hiyo maji ikachemuka ikamchoma. So hizi vitu zote ni kama venye nimewaambia blood group, venye ukijua blood group yako utajua ni damu gani unafaa kuongezwa, na kila damu inakuanga na character. Sasa hizi character ni kama za damu. Unaona? Kuna kitu inashikanisha. Bado sijawamalizia hiyo ya kufanya mapenzi na mtu wa giver. Na nimesema si lazima kuwe mwanamke, anaweza kakuwa ni mwanaume. Kai, hao ndio wanaume wenye hawachangwi. Utamwacha mwanaume giver uende kwa upepo akupepee huko uende uanguke huko silanga. He, utaacha mwanaume giver uende kwa wapi?
Hai, hapana. Upepo ile yenye ilifagia kweta wata Jamaica, kibunga. Hai, hapana. Sasa ukiingia kwa mapenzi na huyu ngiva huyu mapenzi na kuanga moto moto. My friend, kazi yenye kwanza mpatane ngiva wote wawili, moto na muka. Hapo ndio unasikianga dawa ya moto ni moto. My friend, ile kazi wale kai juu okay. Mi hapo nimelemewa na kusema utawahi muacha. The moment umeingia kwa hiyo ushaifanya kitu na fire, hata wewe tuambie hapo kwa comment section. Ndio somo tia. Na hapo ndio mnasemanga mmeshikiwa kamote. Ni ngumu sana kumwacha. Kai, I wish ningekuwa moto. Acha niende sasa. So vitu vingi ukijua namna maumbile utajisaidia. Kama we ni elementi moto, umekuwa mgonjwa, si utumie moto, ukule tende upone, kula asali upone. Kama we ni maji, si utumie maji. Ndiye, si uchukue tu maji uende uoge. Si uchukue nini? Watermelon ukule upone. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alituletea vitu za asili ya maji, vitu za asili ya moto, ndio tuweze kujitibu. Na hata wakati umeingiwa na jini, ukiingiwa na jini wa moto, unatumianga baridi. Sasa hapa nayo inaendanga opposite. Jua jini wa baridi hatakangi kuoga, hatakangi moto, ndadhamba. Unaona? Ukiwa mwanamke wa moto na yao utausafi, utaoshangwa kila siku. Mbarikiwe, like, mtalike video. Hebu tuniulize, mtalike ama mtalike? Na kama una subscribe my YouTube channel, usubscribe na ukae hapo. Uhit notification, video ikitoka una view. Leo nataka kudelete ku eta wata unlist, eta wa hii ku unfollow watu your YouTube ma subscriber good for nothing. Iseve monitor visibility, wanakujanga tu wako tu hapo, mmenifungia 20 subscriber, hakuna kitu inaendelea hapo. 20 subscriber, 50 viewers. Unajua mnaniekea jam, na leo ndio nafagia kila mtu. Kwanza